Ni siku 26 toka alipopotea kijana Joel Maliki, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Bagara. Joel alipotea siku 26 zilizopita akiwa na wanafunzi wenzake waliokwenda katika mlima Kwaraa kufanya utalii wa ndani na kujifunza masomo kwa vitendo. Jitihada mbalimbali zilifanywa na Watanzania pamoja na jeshi la polisi, lakini Joel hakupatikana kwa kipindi hicho. Ilipofika tarehe 9 Oktoba mwaka huu 2024, Joel anapatikana akiwa hoi bin tabani upande wa pili mwa mlima Kwaraa, maeneo ya Galapo. Wasamaria wema walimwokota na kumkimbiza katika hospitali ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Manyara anasema Joel hakushambuliwa bali amekuwa na majeraha ya kukwaruzwa na miti pamoja na miba, lakini udhoofu uliotokana na hali ya kukosa chakula kwa kipindi cha muda mrefu. Maswali ni mengi kwamba Joel kwa kipindi chote cha siku 26 alikuwa wapi, anakula nini? Hiki ni kitendawili ambacho kila mmoja wetu anajiuliza. Tumepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Manyara na kuwatoa hofu wa Tanzania walioguswa na tukio la Joel kupotea mlimani. Lakini pia tumezungumza na baba mzazi wa kijana Joel ambaye naye anaeleza furaha yake baada ya kijana wake kupatikana. Licha ya kuwa na hali dhoofu, lakini anachoshukuru ni kumpata kijana wake akiwa hai.
Ndugu wa Tanzania, tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 mkoa wa Manyara tulipata tukio la kupotea kwa mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa na kundi la wenzake waliokwenda kwenye mlima Kwaraa kwa ajili ya kufanya ziara ya mafunzo. Mtoto yule alipotea, na kama serikali, familia na wadau mbalimbali wakawa wameendelea na jitihada za kumtafuta mtoto bila mafanikio. Lakini leo saa hizi niko hapa hospitali ya mkoa wa Manyara ikiwa na taarifa njema za kupatikana kwa mtoto Joel. Mtoto Joel amepatikana leo sehemu za Galapo, kando kando ya milima huko, akiwa ameokotwa na msamaria mwema mmoja ambaye alimfikisha hapa hospitali ya mkoa mchana mida ya saa kama saa 8 kasorobo, na madaktari walimpokea na wameanza kumpa tiba. Nimefika hapa jioni hii nimemuona mtoto. Hali yake si mbaya, nzuri, kwa sababu anaweza kuongea, anasalimia, ana majeraha mengi mwilini ya mikwaruzo kama ya miba, nafikiri ni miba na miti na nini na nini, lakini hata hali yake ukimwangalia ni dhoofu. Inawezekana amekaa porini muda mrefu bila kupata huduma ya chakula. Kwa madaktari wanaendelea kumpatia matibabu, lakini vipimo vya awali ambavyo vimeshafanywa mpaka sasa hivi haionyeshi kwamba ana tatizo kubwa zaidi ya mwili kudhoofika, ambayo inawezekana ni kwa sababu ya kukosa chakula na kukaa sehemu ambayo haikuwa sahihi na salama kwa muda mrefu, kwa sababu tarehe 14 mwezi wa 9 mpaka leo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo madaktari wanaendelea na tiba kwanza ya mwili wake kwa ajili ya kupata afya, lakini pia madaktari wa tiba ya afya ya akili pia nao wameanza kufanya kazi jioni hii na wataendelea na kazi hiyo kuhakikisha kwamba tunamweka mtoto husa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini inaonekana kama hakuwa sehemu nzuri sana kwa afya ya mwili. Kwa tunaendelea kumtibia na ataendelea kuwa chini ya ulinzi wa madaktari pamoja na wataalamu wa afya mpaka hapo afya yake itakapokuwa salama. Wazazi wake baba na mama na dada yake wako hapo hospitali wakiendelea kumwangalia, na wao pia wanaendelea kushukuru na wanamshukuru Mungu pia, kwa sababu si jambo la kawaida kidogo mtoto kupotea muda mrefu namna hiyo na kupatikana akiwa mzima. Lakini mimi nimeongea naye, tumeongea vizuri na anaelewa, anazungumza, anajua babake, mama yake, kwa hiyo anajua kila mtu anayeingia. Kwa kifupi, kwenye kichwa bado hakujapata shida, kwa hiyo yuko salama. Ni majeraha kwenye mwili, anaendelea kupata matibabu. Tuna imani atakapopata tiba zaidi baada ya siku mbili tatu, afya yake itakuwa imeimarika na tunaweza sasa tukamruhusu aweze kuendelea kuonana na watu wengine, kufanya mazungumzo, lakini pia hata kumruhusu kwenda nyumbani na wazazi wake.
Naitwa Dr. Catherine Magali, mganga mfawidhi hospitali rufaa mkoa wa Manyara. Mimi napenda kuthibitisha kwamba tumempokea kijana Joel Maliki ambaye inasadikika alipotea kuanzia mwezi wa 9, na sisi tumempokea na tunaendelea na matibabu yake hapa hospitali.
Mmempokea akiwa kwenye hali gani?
Tumempokea akiwa na udhoofu, Kwa kuwa amekaa muda mrefu, lakini ana majeraha madogo madogo kwenye mwili wake. Kwa hiyo tuko tunaendelea na matibabu ya hayo majeraha pamoja na udhoofu wa mwili.
Umesema kwamba alikuwa dhaifu, ni mtu ambaye pengine hakupata chakula kwa muda au dhaifu kwamba ameshambuliwa na majeraha makubwa.
Yaani inaonekana tu ni hali ya kukosa chakula kwa muda mrefu, lakini sio kwamba kwa kushambuliwa, hapana.
Sisi familia tunajisikia furaha sana kwa kumpata Joel akiwa mzima. Pamoja amekaa huko porini siku 26. Mpaka yani tulikuwa tumeshaanza kata tamaa, lakini Mungu alitupigania. Ndio.
Ulijisikiaje shauku yako kubwa baada ya kupata taarifa kwamba amepatikana na yuko salama?
Yaani hata leo sio siku ya kuongea sana, lakini raha tunayo ya kutosha kabisa. Tulipambana sana. Tangia hili tukio lilitokea hatujawahi toka Babati. Kama mwezi unakata sasa hivi. Lakini tuliamua kupigana mpaka tumpate mwanetu. Na Mungu amesaidia. Nashukuru wote waliotupigania kwa sala, maombi, wachungaji wetu kona zote, waumini dini mbalimbali, Waislamu, Wakristo. Wengi karibu Tanzania yote jumla tusupport sana kwa sala.